Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliwahi kutokea magonjwa ya mlipuko, ugonjwa ambao uliitwa kwa jina la taun. Taun ni kila maradhi ambayo hutokea yakawa yanaambukiza na kuenea kwa watu mbalimbali. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliwahi kutokea magonjwa haya, na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Imam Bukhari na Imam Muslim ametoa maelekezo akasema, idha sami'tum at-ta'una bi ardhin fala tadkhuluha wa idha waqa wa antum bi ardhin fala takhruju minha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mkisikia taun katika mji, kwamba imetuka tauni ipo katika mji, basi msiingie katika mji huo. Na kama itatokea tauni katika mji na nyinyi mko katika mji huo, basi msitoke katika mji huo. Hii hadithi ni dalili kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitokea maradhi ya mlipuko ambayo maradhi hayo yalikuwa yakienea na yakiambukiza watu mbalimbali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ametoa mwongozo ambao amekataza kuingia katika mji ambao Waislamu wamepata habari kwamba kuna tauni katika mji huo, na vile vile amekataza kutoka katika mji ambao Waislamu wamepata taarifa kwamba kuna tauni katika mji huo. Haya ni mafunzo ya kujikinga, lakini pia vile vile kujizuia kueneza. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aghlabia, yani mara nyingi ni maneno ambayo ni jawamiul kalim, ni maneno yenye kukusanya. Kwa sasa tunaona kwamba hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya mambo mawili muhimu. Kwanza, kujikinga; pili, kukinga wengine. Pamoja na kwamba imetupa dalili kwamba haya maradhi yalikuwepo, na pia vile vile tumefahamu katika hii hadithi kwamba kuna kuambukiza. Ndio maana mtu akakatazwa asende katika mji ambao ndani ya mji huo kuna maradhi ya mlipuko, kwa maana akienda kule yatakwenda kumpata, ataambukizwa na wengine ambao wako katika mji ule wana maradhi yale. Kwa hiyo amekatazwa mtu kujitia katika maangamivu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitie nyinyi wenyewe katika maangamivu. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha kwamba kuambukizwa kupo, lakini mtu asende katika mahali pa kuambukizwa, maana yake ni kwamba ajikinge. Lakini pia vile vile akisema kwamba mtu kama ikitokea yuko katika mji ule na ikatokea tauni asitoke katika mji ule, ametufundisha vile vile kujikinga na kuwaambukiza watu wengine, kwamba tusiwaambukize wengine, sababu wewe huenda ukatoka katika mji ule ukawa una maradhi, basi ukatoka nayo utakwenda kuwaenezea watu wengine. Ndio hata katika COVID-19 tunalazimika kufuata miongozo ya watu wa afya katika kujikinga na kuwakinga wengine. Tukiambiwa kwamba tuvae barakoa, maanake tujikinge sisi wenyewe tusiambukizwe COVID-19, lakini pia vile vile kama mtu unayo, ukivaa barakoa usiwaambukize watu wengine. Tukiambiwa kwamba tukae masafa ya mita 1, mtu katikati ya mtu na mtu mita 1, vile vile tunafundishwa kujikinga na kuwaambukiza wengine, lakini pia kujikinga na kuambukizwa kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiambiwa tuoshe mikono na sabuni au tupake sanitizer, ni hivyo hivyo tunafundishwa kwamba kama umeipata, umeshika virusi vya corona, basi virusi vile usimpelekee mtu mwingine, lakini vile vile na wewe pia usije ukapeleka labda kama ni mdomoni, puani, kama tunavyoambiwa kama mdomoni, puani, jichoni unaweza kujiambukiza, basi usifanye hivyo ukajiambukiza. Kwa hiyo haya ni kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi tu ni kwamba Maradhi ya mlipuko yalikuwepo katika wakati wa Mtume, ingawaje si COVID, lakini yalikuwepo kama haya, na tumefundishwa kujikinga na vile vile kuwakinga wengine na maangamivu. Na vile vile swala la chanjo pia limeulizwa kwamba swala la chanjo limekaaje katika jicho la Uislamu. Swala la chanjo, mtu kwenda kupata chanjo ikiwa ni ya COVID au nyingine yoyote, limekaaje katika jicho la Uislamu? Jawabu ni kwamba chanjo kama chanjo haiwezi kuwa haramu kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu, kwa sababu alhukumu yaduru ma'al illa, hukumu inakwenda pamoja na ila. Itakuwaje haramu? Lazima ipatikane ila ya kuwa haramu. Kama vile ambavyo tumeamrishwa kufanyiana dawa, mtu akiwa na maradhi afanyiwe dawa, basi ni hivyo hivyo na kujikinga pia kupo, kama tulivyosema hapo kwamba kuna kujikinga, na tunaambiwa kwamba hizi chanjo karibia zote zinavyofanywa, kama nitakuwa labda nimeelewa vizuri maelezo ya wataalamu, maana sifa ni yangu, lakini wataalamu wanavyosema ni kwamba chanjo yoyote inampa yule mchanjwaji nguvu ya kuweza kupambana na maradhi. Mwili wake unapata nguvu ya kupambana na maradhi iwapo yatamwingia. Ikiwa hili ndilo, basi haiwezi kuwa haramu. Ni sawa na mtu kula chakula chenye vitamini fulani, ambayo vitamini hiyo inakinga labda magonjwa, vitamini hiyo labda inampa nguvu ya kupambana na magonjwa. Hatuwezi kusema kwamba chakula kile ni haramu, wala sheria ya Kiislamu haikatazi vyakula vya namna hiyo. Lau kama ingekuwa vinakatazwa vyakula hivyo, basi na chanjo ingelikatazwa. Lakini maadamu hakuna andiko wala hakuna sababu, hakuna makusudio ya kisheria yanayoweza kukataza mtu kutumia kitu kinachomuongezea nguvu ya kupambana na maradhi, basi na chanjo pia haiwezi kuwa haramu. Niliwahi kusikia kuna shekhe mmoja aliwahi kueleza kwamba chanjo ni haramu, lakini alitumia aya inayosema Ibilisi alipotoa ahadi kwamba atawaamrisha wanadamu watabadilisha, falyughayyiruna khalqa Allahi, watabadilisha umbile aliloumba Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nilivyoelewa mimi, hapa hakuna kubadilisha maumbile katika chanjo. Ikiwa hakuna kubadilisha, basi si haramu. Na pia aya sipendelei sana kuizungumza, lakini haihusiani kabisa na swala la chanjo, wala swala la chanjo haliingii chini ya makusudiwa ya aya hiyo. Naam. Kiendelea, kuna swali jingine pia limeulizwa kwamba haya makundi katika Uislamu yanaletwa na nini? Liliulizwa swali kwamba makundi katika Uislamu yanaletwa na nini? Mathalan kuna Sunni, Shia, Ibadhi na kadhalika. Tunaona kwa mfano kundi la Shia wanadiriki hata kumwita Bi Aisha mke wa Mtume kuwa ni mzinifu. Wanaenda inafikia mahala wanakuwa kama wanamwabudu HUSSEIN mjukuu wa Mtume. Tumesikia pia baadhi yao wakihalalisha wanaume kumwingilia mkewe kinyume cha maumbile. Swali linamalizia kusema haya makundi yanatokana na nini? Ni nini chanzo chake? Tunachoweza kusema tu kiujumla, maana hili swali limekusanya vipengele vingi ambavyo kila kipengele katika hayo kinajitosheleza kuwa ni swali. Lakini tukizungumzia tu makundi, ikhtilafu ipo toka zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema wala yazaluna mukhtalifin, hawataacha kuwa ni wenye kukhtilafiana hao. Kwa hiyo ikhtilafu inaweza ikaja ikawa dini kwa dini, kama ilivyokuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba watu akawaamrisha tauhidi, lakini wakapatikana watu wakaenda kinyume na tauhidi. Ni ikhtilafu hiyo. Lakini ipo ikhtilafu katika ndani ya hizo dini pia. Ndani ya dini hizo za shirki pia zina ikhtilafu, kuna hii na hii na ile. Lakini hata katika Uislamu pia ikhtilafu si jambo geni wala lililokatazwa watu kukhtilafiana katika kuifahamu sheria.
Hata sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikhtilafiana pia, walikhtilafiana katika kuyaelewa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukichukua kisa kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia sahaba zake asiswali mtu swala ya alasiri ila awe amefika kwa Bani Quraidha. Bani Quraidha ni kundi katika Mayahudi ambao walikuwa na ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya kutobughudhiana na kutodhuriana na kufanyana vibaya, lakini hawa watu walivunja ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale waliposhirikiana na walompiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri watu waende, sahaba waende kwa Bani Quraidha wakapambane nao kwa sababu hawa wamevunja ahadi. Mtume akasema sasa mtu yoyote asiswali la asiri mpaka watu hao wamefika kwa Bani Quraidha. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatoka kwenda safari hii. Walipokuwa njiani, jua likawa linaelekea kuzama, kwa maana muda wa alasiri unatoka. Lakini wakawa sahaba wameelewa uelewa tofauti. Kuna walioelewa kwamba maana ya kuambiwa kwamba asiswali mtu la asiri ila kwa Bani Quraidha ni kwamba ni hakika hasa kwamba hata muda ukatoka, lakini mtu akaswalie kule kule kwa Bani Quraidha. Kuna mwingine alielewa kwamba ile ilikuwa ni amri ya kufanya haraka, watu waondoke kabla hata ya kuswali, kwa hiyo wafanye haraka wakaswali kwa Bani Quraidha. Hawa walioelewa hivyo wakaswali njiani, baada ya kuona jua latakazama wakaswali njiani. Wale walioelewa kwamba kilichokusudiwa ni hasa hakika ya kutoswali ila kwa Bani Quraidha, wale hawakuswali mpaka walipofika kwa Bani Quraidha baada ya jua kuzama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia nyote mmepatia. Huu ni mfano tu katika mifano ya ikhtilafu ya sahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kukhtilafiana katika kuielewa sheria ni jambo lipo, na ndio kukawa na madhahibi. Ila tu sasa si kila kikundi kilichokuja khilafu ya kingine, yani kilichokuja kikaa kina fikra kinyume na kingine, kwamba kiko sahihi na kwamba ikhtilafu yake ni ya dini. Hizi ikhtilafu zinaonekana zipo zilizopatikana kwa sababu za kisiasa. Kwa mfano kama haya makundi yaliyotajwa, pametajwa Sunni, Shia, Ibadhi. Inavyoonekana Shia ni kikundi kilichopatikana katika zama za Sayyidina Ali karramallahu wajha. Hawa wanadai kumsapoti Sayyidina Ali karramallahu wajha na kuwa nusuru ahlubaiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwatetea, na miongoni mwa fikra zao ni ubora Sayyidina Ali karramallahu wajha juu ya sahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa Shia wako makundi mengi. Yako makundi ambayo yako katika uongofu, lakini yako makundi mapotovu katika Shia. Katika makundi ambayo tunasema kwamba ulama au umma wa Kiislamu wanaofikiana kwamba si mapotovu katika Shia ni Shia Zaidia. Hawa wanaitakidi ubora Sayyidina Ali karramallahu wajha, lakini hawakatai ukhalifa wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Lakini mashia wengine kama Ithna Asharia, wao wanakataa ukhalifa wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu na wanakwenda mbali zaidi kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni wasii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman hawa ni madhalim, wameudhulumu ukhalifa wa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Kikundi kama hiki hakiwezi kuwa katika haki, kwa sababu ukisema kwamba Sayyidina Ali karramallahu wajha amedhulumiwa ule ukhalifa wake, manake wewe unatufahamisha sasa kwamba yani sahaba waliwafikiana juu ya upotevu. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili, na Sayyidina Ali kwamba alikuwa ni dhaifu, imekuwaje akashindwa kutetea haki aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye awe ndiye khalifa, Sayyidina Ali ameshindwa kuutetea, ilikuwaje akashindwa kuutetea? Kwa hii kundi hili moja kwa moja ukiangalia tunakuta kwamba hawako sahihi, na hili limetokana na kisiasa. Kifupi cha jawabu kwamba hili limetokana na sababu za kisiasa. Hata hawa Ibadhi, baadhi ya vitabu vya tarehe vinaeleza kwamba ni kundi ambalo limetokana na Khawarij. Khawarij ambao nacho pia ni kikundi kilipatikana katika zama za Sayyidina Ali karramallahu wajha, lakini ni kundi ambalo si katika Ahli Sunnati wal Jamaa, ila hata wanavyoeleza ulama ni kwamba pia afkari zao haziko mbali sana na Ahli Sunnati wal Jamaa, kwa maana pia si kundi ambalo tunaweza tukalitia kwenye upotevu moja kwa moja.
Pamoja na kuwa baadhi ya akida wako tofauti na Ahli Sunnah wal Jamaa, lakini tunasema kwamba angalau wanasema ulama wa vitabu kwamba hawa ni aqrabu firakin min Ahli Sunnah wal Jamaa. Kifupi ni kwamba makundi huwa yakatokana na sababu za kisiasa, lakini pia huwa yakatokana na sababu za kisheria, kuzielewa zile nasi za kisheria. Tukiambiwa kwa mfano katika Ahlus Sunnah wal Jamaa kuna madhahibi manne. Madhahibi haya yalikhtilafiana katika kuzielewa nususi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kutumia turuqul istinbat, njia za kuchukua dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna. Kila mmoja katika hawa ulama wanne alikuwa na njia zake za kufanya istimbati, jambo ambalo limefanya kwamba watofautiane katika kuelewa. Na ulama walokuja baada yao utakuta aghlabia wengi wao wako katika madhahibi haya manne. Hawa hawakuwa katika haya madhahibi manne kwa kufuata tu, bali ni kwamba unakuta huyu kwa kutumia turuqul istinbat za Imam Shafi ndiyo ukakuta kwamba amekwenda katika istimbatati zake sahihi na fatwa za Imam Shafi, yani sambamba na fatwa za Imam Shafi au za Imam Ahmad au za Imam Ahmad bin Hanbal, kulingana na zile njia za istinbati alizozitumia yeye kama mujtahidi. Maana wako mujtahidina pia mujtahidul madhhabi ambao wao jitihadi zao wametumia njia za hawa maulama. Ndio maana pamoja na kuwa ni mujtahidina, lakini wakawa wako chini ya madhahibi zao. Kwa hiyo kifupi ni kwamba makundi yanatokana ima na sababu za kisiasa au na sababu za kiuelewa wa kuelewa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hili la kutofautiana katika kuelewa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kama nilivyotanguliza kusema, ni jambo lipo toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni jambo halikataliwi. Kinachokataliwa ni iftiraki, ni kufarakana, kugombana, sio ikhtilafi, kutofautiana uelewa. Hata tukiangalia katika zama za hawa maimamu utakuta walikuwa wakiheshimiana. Sina nini Sheikh Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, inasemekana kwamba katika kipindi alichokuwa Baghdadi pamoja na kwamba yeye alikuwa anaona kwamba kunuti katika swala ya subuhi ni sunna, lakini swala zake alizoswali hakukunuti katika swala ya subuhi. Kwa sababu gani asikunuti? Kwa sababu ya kuheshimu msimamo wa Imamu al-Adham Abu Hanifa Numan bin Thabit, kwamba yeye alikuwa haoni kunuti katika swala ya subuhi. Kwa hiyo alipokuwa Iraki akawa na yeye hakukunuti katika swala ya subuhi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba makundi yanapatikana kwa sura hizo, na yale yaliyopatikana kutokana na ikhtilafi za kuyaelewa mafunzo ya Mtume, haya makundi hayana ubaya, isipokuwa tu hayatakiwi kugombana. Na tukiendelea mbele, swali hili linazaa swali jingine kwamba katika jamii yetu watu wa Ansari Sunna kumetokea, katika jamii ya watu wa Ansari Sunna kumetokea evolution ndogo na kuzaliwa kinachofahamika kama Salafi siku hizi. Kikundi hiki kimeanza kujenga ushawishi wa baadhi ya vijana wa Kiislamu, na kwa sasa tunaarifiwa kumekuwa kikiwashawishi baadhi ya wanafunzi wa Kiislamu walio katika vyuo waachane na elimu hizo kwa hoja kwamba hazina faida na Uislamu. Hili ni swali ambalo limezalikana kutokana na hili swali la vikundi, kwamba kumezalikana kikundi kinawakataza baadhi ya vijana wa Kiislamu wasisome elimu ya secular, waache kusoma elimu ya secular katika vyuo mbalimbali kwa sababu eti elimu hizo hazina faida na Uislamu. Jawabu la swali hili limekaa kinadharia zaidi, sababu hakuna andiko la Qur'ani wala la hadithi linalokataza kusoma elimu za kisekula, bali kuna maandiko ambayo tukiyatafsiri tunakuta kwamba yanakubaliana kabisa Na kusoma ilmu yoyote ile inayohitajika. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanakuwa sawa wale wanaojua na wale ambao hawajui? Hii ni hadithi, ni aya. Mwenyezi Mungu anatofautisha wanaojua na wasiojua. Hakueleza wanaojua nini, ila ni kwamba yule ambaye imemthibitikia tu hakika ya ilmu hawi sawa na yule ambaye haikumthibitikia hakika ya ilmu hiyo. Hata katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika baadhi ya hali alikomboa mateka wa kivita wale waliotekwa na wanajua kusoma na kuandika, kuwa fidia yao ni kuwafundisha kusoma na kuandika vijana wa Kiislamu waliokuwa hawajui kusoma na kuandika. Hii inatosha kabisa kuwa ni dalili ya kwamba kunafaa kujifunza kinachohitajika chochote. Hata katika mara miongoni mwa mara Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza swahaba zake kufanya talqih, kupandanisha mitende tawi kwa tawi jingine. Kuna jambo ambalo wenyewe huwa wanafanya ili mitende iweze kuzaa, inaitwa talqih. Sasa hii talqihi Mtume aliwakataza swahaba zake wakaiwacha. Mwaka ule ikawa mitende haikuzaa. Mwaka uliofuata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia sahaba, antum a'lamu biduniyakum, nyinyi mwejua zaidi dunia yenu, fanyeni mnavyoweza. Hapa pana dalili ya kwamba si vibaya mtu kulijua jambo la dunia yake, lile ambalo litamsaidia katika kuitafuta dunia yake na kuifanikisha na kuiweka sawa. Kwa mtu kwenda kusoma nini secular kwa mambo yanayohitajika ni jambo halikatazwi. Tunashuhudia sasa hivi kuna maradhi mbalimbali yanatokea humu katika jamii zetu. Kwa mfano sasa hivi tuko katika wimbi la COVID. Tungejuaje sisi kwamba COVID ni virus ya aina gani na wana matatizo gani kama sikuwa na wataalamu walioweza kufanya uchunguzi na wakajua vitu hivyo? Tungejuaje namna ya kujikinga ambako tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutajikinga vipi na COVID kama tusingelikuwa na wataalamu hao? Kwa ni muhimu kuwa na wataalamu wa masuala mbalimbali, wataalamu wa afya, tuwe na wataalamu hata wa majenzi. Tunahitaji kujenga misikiti, madaris zilizo katika viwango vya kisasa. Na kama tunaofahamu, kwanza ukitaka kujenga siku hizi, pale mwanzo wa kujenga tu kabisa uwe na ramani, ramani ambayo ienda ikapitishwa huko mipango miji. Utakuwaje na ramani kama huna mtaalamu wa kuchora ramani na kuweka vipimo na nini? Lazima uwe naye mtaalamu achore ramani, uwe na mtaalamu si wa hiki na kile, chuma si kitu gani, aeleze kinachohitajika pale. Sasa je, sisi Waislamu tutafanyiwa na nani kama itakuwa hatusomi secular? Pia tunashuhudia, tunalalamika mara nyingi, wake watoto zetu wanakwenda mahospitali wanazalishwa na madaktari wa kiume, tena wakati mwingine wasiokuwa Waislamu. Hali kama hizi je, tutaziondoa vipi sisi kama sikupata watoto wa kike tena Waislamu ambao wana taaluma ile? Kwa haya ni mambo ukiangalia tu hivi hivi tu kwa hali ya kawaida unaona kabisa kwamba ni kila kitu lazima kisomee. Na kusoma elimu ya sekula kunaweza ukachukua hukumu kama tatu au nne. Inaweza ikachukua hukumu ya wajibu iwapo kuna jambo la wajibu na hatutokuwa na uwezo wa kulipata, sharti apatikane msomi anayejua, kama hilo la kuzalishwa au kutibiwa wanawake na wanaume. Hakuna anayekataa kwamba mwanamke anatakiwa astiri uchi wake kwa wanaume watu kando, hakuna anayekataa hilo. Sasa uchi huu ataustirije kwa wanaume watu kando wakati anahitaji kutibiwa sehemu zake za mwili? Kama hilo la kuzalishwa ni sehemu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kuiona, tena hasa mwanamume. Je, sasa si wajibu sisi kupata madaktari wa kike ambao wataweza kufanya kazi hizi ili kuepuka hawa madaktari wa kiume kutokezea juu ya nini, kuepuka madaktari wa kiume kutokezea juu ya nyuchi za wanawake wa Kiislamu. Hili ni wajibu. Na iwapo tutakuwa tuna madaktari wa kike tayari ambao wanaweza kusimama na kazi hii, basi kupata madaktari wa kike wengine wa ziada ni sunna. Mtu kusoma akaweza kupatikana itakuwa si wajibu sasa, ni jambo ambalo latakikana.
ili kuwa nao wengi zaidi. Na ikitokea pia vile vile ni jambo ambalo elimu ya nini madaktari wako wengi wa kutosha kiasi kwamba kuna jambo ambalo linahitajika katika tiba lakini wapo wengi, basi ni mubaha pia kujifunza, mtu kujifunza udaktari. Kwa mfano mtu anajifunza udaktari yeye mwenyewe ajue tu ile tiba, ajue tu namna ya kuwatibia watu, hiyo ni mubaha pia kujifunza kwa sura kama hiyo. Kwa hiyo elimu ya secular inaweza kuwa ni wajib, inaweza kuwa ni sunna, inaweza kuwa ni mubaha. Na pale ambapo itapelekea kwenye haramu basi itakuwa ni haramu kujifunza. Kwa hiyo elimu ya secular si haramu kujifunza tena kwa jinsia zote, hata wanawake pia hawakukatazwa kujifunza elimu ya secular kwa sababu pia wanahitajika. Ili mradi tu zipatikane zile shuruti ambazo zitawatoa katika shubha au katika uharamu. Hawa mabinti wasijifunze katika njia au mazingira ambayo hayakubaliki kisheria. Lakini kama itakuwa ni katika mazingira yanayokubalika kisheria, si haramu wao kujifunza. Na pia kuna wakati itakuwa ni wajib, kuna wakati itakuwa ni sunna, na kuna wakati itakuwa ni mubaha. Na tunamalizia hapa, kuna swali la mwisho nasema, anapokufa mwanadamu amali zake zinasitishwa isipokuwa mambo matatu: sadakatun jaria, ilmu yenye manufaa, na mtoto mwema anayemwombea Mungu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lah. Mwanadamu akifa amali yake imekatika, ila amali inayotokana na mambo matatu. Mambo matatu, yani kasema ila min thalath, ila amali inayotokana na mambo matatu. Akisema inqata amaluhu, maana yake kwamba kumekatika kuendelea kupata thawabu kwa kufanya amali. Lakini kama kaacha amali tatu hizi, mambo matatu haya akiyawacha, zinazalikana kutoka katika mambo haya amali, kana kwamba anaendelea kuzifanya amali. Akasema sadaka inayoendelea au ilmu ambayo watu wapata manufaa kwa ilmu hiyo, kwa maana kama akasomesha ilmu ya dini au isiokuwa ya dini, hata ya ufundi, akawasomesha watu akawa ananufaika baada ya yeye kuondoka, anapata thawabu kana kwamba anasomesha. Kila wakinufaika wale anapata thawabu. Au waladin salihin yadula, au mtoto mwema anayemwombea Mungu. Kama ndani ya mtoto mwema hapa kuna amali inazalikana. Huyu mtoto akifanya amali, akifanya matendo mema, huyu mzazi anapata thawabu za matendo yale. Ndio maana kusema illa min thalathin, kwamba kule kusema waladin salihin yad'ula, anachonufaika nacho huyu mzazi si ile dua tu, bali yale matendo ya huyu mtoto ndiyo ambayo ananufaika nayo yule baba yule aliyefariki. Kwa hiyo sasa swali lililojengwa hapa ni kwamba asema kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, mtoto akienda hija kwa ajili ya mzazi wake inapokelewa hija ile. Kwa nini wakati hija hatuoni katika yale mambo matatu? Yaani kwa nini huyu mtoto hija ikubaliwe ya kumhijia baba yake wakati hatuoni katika yale mambo matatu? Tayib, kwanza hii hija ya mtoto anayoihiji, hata kama hakumhijia baba, kahiji kwa ajili yake yeye mwenyewe, hata kama kahiji kwa ajili yake yeye mwenyewe, lakini huyu hii hija yake inaingia katika yale mambo matatu. Sikasema waladin salihin yad'ula, au mtoto mwema anayemwombea Mungu, si ndio huyu sasa mtoto mwema aliyekwenda hiji? Si akihiji tu, hata akiswali swala yake yeye mwenyewe inamnufaisha na baba, sababu yeye baba ndiye sababu ya kupatikana huyu na ndiye aliyempa malezi mema. Adalu ala khairi kafailihi, yule mwenye kudulisha juu ya jambo la khairi ni kama aliyelitenda. Kwa huyu baba huyu, kwa kuwa kamlea mtoto akawa mwema, basi tayari huyu mtoto ni amali yake. Kwa kwanza hivyo tuelewe hivyo kwamba hija atakayohiji huyu mtoto, hata kama hakumhijia yule baba, lakini hija hii tayari baba anapata thawabu zake, ila tu haitapomosha wajibu wa hija kwa baba kama baba ilishapasa hija ya kumhijia. Haya ni masala mengine sasa.
Ya baba au mtu kufa ambaye alikuwa tayari ana wajibu wa kuweza kuhiji, halafu hakuhiji, kuweza kuhijiwa na ima ndugu yake au mtu mwingine kwa idhini ya yeye marehemu au kwa idhini ya ndugu yake. Na haya ni kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipokuwa Mtume katika hija, akamsikia mtu mmoja asema labbaika an Shubruma, kwa maana huyu mtu alikuwa na hiji lakini anamhijia Shubruma. Akaulizwa, Shubruma ni nani? Akasema Shubruma ni ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe mwenyewe umehiji? Mbona sijahiji. Ambe basi hiji kwanza hija yako wewe, halafu ndio umhijie Shubruma. Kwa hii ni hadithi, hadithi ni dalili kwamba kunafaa kumhijia mtu mwingine, tena hata aliyekufa. Kwa swala la kumhijia mtu mwingine ni swala limethibiti kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si hija tu, hata kumtolea sadaka mtu mwingine. Na hapa tunapata kwamba yafaa kumfanyia amali mtu aliyekwisha kufa. Mtu akiwa ameshakufa tayari, waweza ukafanya amali na ukamwomba Mwenyezi Mungu thawabu za amali yako ampelekee huyu mtu aliyekufa. Kama imewezekana kwa saumu, imewezekana kwa sadaka, imethibiti saumu kumfungia mtu aliyekufa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kumtolea sadaka mtu aliyekufa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imethibiti hija kama hivi tunavyoona. Kwa ikiwa hija, saumu, sadaka zimethibiti, zinatosha kuwa ni dalili kwa amali nyingine yoyote. Kama vile wanavyosoma Qur'ani watu khitma wakampelekea marehemu, na amali nyingine waweza ifanye ukampelekea marehemu. Tunaona watu wanatunga vitabu alafu wanasema al-ihdau, wanaandika al-ihdau kwamba anatoa ihdai, hidaya, kitabu kile amekitunga kwa maana ya kwamba thawabu zake zimfikie labda mzazi wake, shekhe wake na nini. Haya yote haya kwa dalili ya haya mambo matatu kuthibiti kutoka kwa Mtume yatakuwa yanamfikia marehemu. Kwa hiyo basi haya yaliyotajwa kwenye hadithi ni amali zake zinazoendelea baada ya kufa. Hayo mengine ni amali zinazofanywa na wengine, lakini kwa kukusudiwa kupata thawabu marehemu. Kwa kuna tofauti kati ya hii hija ya kumhijia na haya mambo matatu. Hija ya kumhijia imethibiti kwa hadithi ya Mtume, kumtolea sadaka kumethibiti kwa hadithi ya Mtume, kumfungia kumethibiti kwa hadithi ya Mtume. Maana ya kuthibiti mambo matatu haya ni kwamba aweza fanyiwa amali na mtu mwingine na thawabu zikamfikia, ila tu haya matatu akiwa nayo mtu na akiyatenda, basi haya ni amali yake moja kwa moja, yeye anapata thawabu kwa amali hiyo. Ndio maana ya istithnai pale, idha mata ibnu adam anqata amaluhu ila min thalathin, mwanadamu akifa amali yake imekatika, ila min thalathi, ila amali inayotokana na mambo matatu. Kwa haya matatu yakifanywa haya ni sawa na kwamba aendelea na amali na apata thawabu za amali. Mengine yakifanywa na wengine ni amali za wengine, na kwa dua, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anafikisha malipo ya amali hizo kwa hawa waliofanyiwa. Walkamalu lillahi wabillahi tawfiq. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuweza kuyazungumza haya. Ikiwa nimepatia basi ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna ambapo nimekosea, nimekwenda utongo, basi kwa sababu ya mapungufu ya nafsi yangu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati al ahya minhum wal amwati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.